Yetu na tutasoma pale. Bwana Mchungu, nimeona ule uhusiano unazidi kuimarika kule kwa kina Traore ambaye alitrend sana mwaka huu 2025.
Ndio.
Moja ya kiongozi wa Afrika ambaye alitrend mno, lazima tuliseme hivyo, Captain Ibrahim Traore
Mwana mapinduzi Captain Traore, kijana mdogo mwenye miaka 36.
miaka 36 alitrend sana 2025 pamoja na njia ambayo ameitumia kule imetajwa na mataifa mengi si njia sahihi, si ndio? Lakini pia ikipingwa vikali na hata wale waangalizi wa masuala ya kidiplomasia, demokrasi na diplomasia wamekuwa wakiitaja.
Watu ambao wanaamini kuna demokrasia na diplomasia.
Lakini huyu bwana Traore sio akiwa na wenzie wa ile kanda ya Sahel, sio inaonekana wanazidi kuitengenezea mizizi zaidi na kushikamana.
Sahel.
Kwa maana gani? Nimeona Traore, Tiani na Goita amekutana pale Bamako. Hawa ni viongozi wale wa nchi tatu za Sahel, wamekutana kujadili namna ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda yao.
Hao wana kanda yao sasa hivi.
Hili ni hatari kiasi gani pengine kwa ukanda ule, kwa sababu tunafahamu kuna mataifa yamepakana nayo na imekuwa ile wanasema vita ya maneno, sio ya kutupiana maneno lakini pia pengine unaweza ukaangalia impact yake iko wapi zaidi, lakini na hiki ambacho wamekuwa wakiendelea kukifanya, maana hawajaanza jana, wamekutana sasa kwenye mkutano wao official wa kuimarisha zaidi.
Yes, kwanza ni kwamba kuna uhusiano wa kimkakati sana kati ya Ibrahim Traore, Abdulrahman Tiani na Assimi Goita. Hawa wanazungumza viongozi wa Mali, Burkina Faso na Niger. Viongozi ambao waliondoa serikali za kidemokrasia mamlakani na kutengeneza mapinduzi ya kijeshi na wao kuongoza mapinduzi ambayo yanaongoza katika nchi hizo hapo. Sasa kuna walichokifanya cha kwanza ni kuweza kujiondoa katika umoja wa ECOWAS. Wao wamejiondoa, sio sehemu ya umoja. Lakini cha pili wameweza kuondoa ushawishi wa Ufaransa. Yaani leo hii Ufaransa makampuni yake yote yameondoka katika hizo nchi za Mali, Burkina Faso na Niger.
Yote.
Lakini cha tatu nimeona jana Traore amepitisha sheria ya kuwapa kazi za kujenga miundombinu local contractor. Yaani wakandarasi wote wa Burkina Faso wamepewa kazi ya kujenga miundombinu, sio makampuni ya Ulaya.
Wajenzi wa ndani.
Hii inamaanisha nini? Maana ni kwamba hawa kina Traore wanaamini katika dhana ya Uafrika. Na ukimsikiza Traore kwa kweli ni kiongozi ambaye kwa kweli of course amevutia sana watu wengi kwenye siasa za Afrika, na staili yake ya kutoa tano, staili yake anavyovaa, ni kijana ambaye anazungumza au anaonyesha dhana ya uamajumui au Afrika iweze kujiamulia katika vitu ambavyo kimsingi wamekuwa wakivipitia. Sasa Traore unaweza kumtazama kama ni mtu ambaye anakuja kupambana na kitu ambacho kinachoitwa ukoloni mamboleo. Kwa sababu tusisahau kwamba baada ya ukoloni wazungu walikuwa wanainyonya Afrika katika dhana ya ukoloni mamboleo, tunaita new colonialism. Waitumia vyombo vya habari, waitumia dini, waitumia elimu, waitumia puppet leader, viongozi wa kibaraka kuwalenga kwa kuhakikisha kwamba wanaweza ushawishi wao katika nchi za Kiafrika. Kwa wakina Traore, wakina Assimi Goita, Mohamed Tiani, sawa, hawa ni watu ambao wamekuja kutengeneza na kupambana na dhana ya ukoloni mamboleo. Sasa ukoloni mamboleo ni vita, hauwezi kupambana peke yako. Unahitaji ushirikiano. Kwa kune mkakati wa kwanza wa kushirikiana umefanikiwa, kwa sababu moja ya kazi ambayo wanaifanya nasema hivi, nchi moja ikivamiwa utakuwa umetuvamia sisi wote.
Hicho ndo ambacho wanakizungumza.
Yani ukivamia Mali umeivamia Burkina Faso.
Ukimvamia tu Niger.
Ukivamia si Niger umemvamia Traore.
Niger.
Kwa wametengeneza huo ushirikiano wa kimkakati wa kiusalama. Lakini zaidi sana wanakuja kutengeneza benki yao ambao watakuja kuweka fedha na kuhakikisha kwamba wanaweza kujenga uchumi wa nchi yao. Sasa wao ukitazama wanaamini katika Afrika moja. Lakini wakosoaji wao wanasema kwamba njia ambazo wametumia njia za kimapinduzi ambazo njia hizo hazijafuata misingi ya kidemokrasia.
Wametumia. Na mimi nilikuwa nakuja hapo. Na mimi mwenyewe hazikubaliki.
Lakini unaweza kujiuliza vile vile njia ambazo wamezitumia kuingia mamlakani wananchi walifurahia. Yaani Traore alifurahiwa na wananchi wa Burkina Faso.
Assimi Goita na juzi, kwa sababu Assimi Goita huyu miaka 2020 2022 alifanya mapinduzi, juzi amejipitisha kwamba atakuwa ni rais wa taifa hilo. Ukienda huku chini Gaboni huku waliweza kumuondoa nani, Omar Bongo kama nakumbuka.
Omar Bongo, yes.
Waliweza kumuondoa. Kwa hiyo sasa akaingia ule Nguema. Kwa hiyo ukanda wa Sahel kwa kweli umepitia katika mkwamo wa kisiasa. Sasa njia ambazo wametumia ni njia ambazo hazifati demokrasia ya watu, kwa sababu demokrasia maana ni demokrasia ni kuwapa watu uhuru wa kuchagua viongozi wanaotaka katika sanduku la kura.
Ndio wanaotaka. Ndio.
Unapopindua serikali ambayo imeshikiliwa na watu, baki ni kwamba sasa unaenda kuvunja haki za binadamu. Kwa sasa ni hoja ambayo kwa kweli inahitaji mjadala, kwa sababu je, demokrasia katika ukanda wa Sahel ilileta faida au mapinduzi ya kijeshi yalileta faida? Unaweza ukafanya hiyo study. Je, baada wale viongozi wa kidemokrasia kutoka na matokeo ya sasa hivi, wapi kuna uweni?
Kutoka vile walivyotoka. Lakini mchungu, mimi no tulimalizia hapo ili tuangalie jingine. Haya yote wanayofanya haiwezi kuwa na athari kwa ukanda wao na ukanda wanaoutenga nao.
Athari ya kwanza, wategemee kutengwa kimataifa, kwa sababu hizi nchi jumuiya za kimataifa hawaziheshimu na wala hawazitambui, kwa sababu mapinduzi yakifanyika kwenye nchi yote inahitajika itengenezwe serikali ya mpito, na serikali ya mpito haitaki kuzidi mwaka mmoja.
Okay. Ndio.
Ina serikali ya mpito unakuja kuitisha uchaguzi, lakini wao wameingia huu sasa hivi ni mwaka wa 5.
Wamepitiliza.
Huyu Assimi Goita ameshinda uchaguzi. Abdourahamane Tiani amesema kwamba hapa Niger hakuna uchaguzi. Traore anaonekana kabisa ataongoza zaidi ya miaka 20.
Akisikia sikia kule kwanza anakamata.
Yes. Kwa sasa ni serikali ambazo kimsingi hazitambuliwi na jumuiya nyingi za hata ECOWAS wenyewe hawazitambui, Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi.
Tunaona alichokuwa anazungumza rais wa Nigeria mara kadhaa.
Lakini vile vile mapinduzi yote ambayo yalifanyika kuanzia mwaka 1980 tunasema hayo sio mapinduzi halali, kwa sababu sisi Afrika tayari tushamuondoa mkoloni, tushatoka.
Tushatoka huko.
Kwa nini tunapinduana? Kwa sasa watu ambao wanayapinga mapinduzi tunawaelewa, kwa sababu ni mapinduzi ambayo hayaheshimu mifumo ya kidemokrasia. Demokrasia maana ni kuwapa watu uhuru kufanya uchaguzi, viongozi ambao wanawataka. Mnapoweza kuingilia mifumo ya watu, maana ni kwamba sasa mnaweza kwenda kinyume na maoni ya watu, uhuru wa watu, hata dhana ya uchaguzi wa vyama vingi kwenye serikali.
Sawa, mchungu kunani? Anyway, karibu sana kwa wale ambao pengine ndo kwanza anaungana nasi. Hii ni Super Breakfast. Niwache kidogo mchungu naye mezemate hapo. Hii ni Super Breakfast bana, tuko nawe mpaka 3 kamili asubuhi na mengi mazuri tutakuja kuyazungumza hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi tuko na Morning Express. Tumetazama Afrika Mashariki, sasa hivi tunaelekea zetu kuangazia